Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti hii leo, na kama nilivyokuarifu awali, tunazungumzia maswala ya NG-CDF miaka 20 tangu kuasisiwa kwake, na hapa studioni tuko na wageni ambao wataweza kutusaidia kuelewa mengi kuhusiana na hazina hii, zile kesi ambazo zimekuwepo mahakamani, sheria ambazo zimeundwa na mdahalo kuhusiana na kuhakikisha kwamba suala hili linakubalika kikatiba. Hapa studioni tuko na wageni wetu. Nitaanza na yule ambaye yuko karibu nami, wote wanavaa mawani, Yusuf Mbuno ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa hazina ya maeneo bunge, naye aliyekuwa mbunge wa Kisumu West ambaye ni Mheshimiwa Olago Aluoch, sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ya hazina ya maeneo bunge. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Labda tuanze na swali la kwanza kuhusiana na ile nia iliyokuwepo wakati ambapo NG-CDF ilipoasisiwa mwaka wa 2003, 2004 ndio ikaanza kutekelezwa. Nia ilikuwa gani na baada ya katiba kuasisiwa, je, nia hiyo ilibadilika? Majukumu yalibadilika? Labda nianze na wewe Yusuf.
Shukran. Asante sana kwa kutualika katika mdahalo huu. Tuko leo kuongea kuhusu hazina hii ya kitaifa ya National Government CDF ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2003, na nia ya kuanzishwa kwa hazina hii ni kuendeleza mpangilio wa serikali ambao ilikuwa nao kuweza kuteremsha, kuwawezesha wananchi walioko kule mashinani kuweza kukimu mahitaji yao ya maendeleo. Na hiyo nia ilikuweko tangu wakati wa uhuru. Tangu wakati wa uhuru, tulipojipatia uhuru, serikali ilijaribu kugatua maendeleo, kuweza kuwawezesha wananchi wa kule mashinani kuweza kujipatia maendeleo kupitia kwa sessional paper ya kwanza namba 10 ya mwaka 2005. Ilipofika mwaka 1983, wakumbuka kulikuwa na mpango zaidi wa kuweza kuteremsha maendeleo mashinani kupitia kwa mpangilio wa District Focus for Rural Development ambao ulijaribu kuweza kuteremsha ngazi za serikali kutoka ngazi za kitaifa huku Nairobi hadi kule mashinani, na kwa kiwango kikubwa iliweza kuleta maendeleo karibu na wananchi zaidi. Pengo tu ilikuwa ni kwamba mpango wa District Focus ulikuwa na mpangilio wa kuteremsha maendeleo, kuteremsha ngazi za serikali, maafisi ya serikali kutoka Nairobi hadi level ya mkoa na hadi wilaya, na kulikuwa na kamati za maendeleo hadi hata kwa ngazi za wilaya, tarafa na hata kata ndogo. Shida tu ilikuwa, pengo tu ilikuwa ni kwamba hizo ngazi hazikuwa zina hakikisho za hela, na mpangilio wa District Focus ukichunguza kwa undani utakuta ulikuwa unategemea sana hela za ufadhili wa donors. Na ilikuwa shida kubwa kwamba msaada wa mpangilio fulani wa maendeleo ukiisha, basi na kwa hizo ngazi za District Focus itakuwa hazina msaada tena. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana, na kwa kutathmini vile maendeleo yalikuwa tangu wakati wa uhuru, bunge kwa busara yake walionea kuamlia kwamba waweze kuja na sheria ambayo itahakikisha kwamba kuna mgao fulani katika bajeti ya kila mwaka ya serikali ambayo inatengewa maendeleo kule mashinani. Na ndio kikawa chanzo cha mpangilio wa District Focus ambao ilibadili sana katika mambo vile yalivyofanyika.
Naam.
Pengo lingine ambalo ukiangalia mpangilio wa maendeleo tangu zamani ni ili swala nyeti la mgao baina ya mgao wa matumizi ya kawaida administrative cost na pia mgao wa maendeleo, na hilo ni swala ambalo mpaka sasa linajadiliwa. Ukiangalia ripoti ya Control of Budget huwa inaangazia sana hizi ngazi za maendeleo, serikali kuu, serikali za kaunti wanatenga kiwango gani kwa upande wa maendeleo na upande wa matumizi ya kawaida. Mpangilio wa NG-CDF uliangazia hiyo kuhakikisha kwamba katika hela za maendeleo kiwango ambacho kinatengwa kinaenda kwa maendeleo ya wananchi, kupunguza au kudhibiti kiwango ambacho kinatengewa matumizi ya kawaida. Na hiyo ndio mpangilio ambao umeletwa na hazina hii.
Naam, bila shaka. Lakini Mheshimiwa Olago, yale yote ambayo anaeleza ni kwamba kulikuwa na tatizo la pesa kufika mashinani. Je, baada ya katiba kupitishwa kukawa na kaunti. Je, wakati huo ambapo katiba ilipitishwa, kwa nini hii hazina haikufia hapo.
Asante Mashirima. Kabla sijajibu hayo, unipatie nafasi kidogo nirudie yale ambayo Yusuf amesema. Wakenya wengi hawakumbuki ya kwamba mambo ya CDF ilikuwa ni tatizo hata wakati wa ukoloni. CDF ambayo tunayo sasa, watu wajui ya kwamba tulikuwa na CDF 1927, Colonial Development Fund. Hiyo ilikuwa kutoka London kwa koloni yote ya British. Hiyo ndio mara ya kwanza, lakini faulu ndio tukaingia uhuru, yale Yusuf amesema, uhuru, tukawa na uhuru, alafu District Focus for Development. Lakini kwa sasa kati ya tofauti ya pesa ambayo tunapata kutoka kwa hazina ya serikali kuu na yale senti ambayo inapelekwa kwa counties yetu ambayo tunatumia kwa CDF ni yale ambayo kazi ambayo ni ya serikali kuu, yani devolved functions ya county hatutumii pesa kwayo hata kidogo. So yetu ni national government function peke yake. Yes.
Lakini ndio swali ambalo liliibuka wakati ambapo kulikuwa na ile kesi ya kupinga NG-CDF kwamba ni kama kuna kuhitilafiana na majukumu ya bunge katika representation, oversight na legislation. Ni kana kwamba bunge sasa lilikuwa limepata mamlaka ya utawala. Labda unaweza kutuelezea zaidi kuhusiana na ukinzano huo na mmejaribu vipi kuhakikisha kwamba haihitilafiani na majukumu ya bunge?
Kwa hiyo cases ambayo tumekuwa nayo kotini kuanzia 2004 mpaka wa sasa imesaidia kufanya sheria ya CDF kuwa tight kabisa. Na ni kweli vile umesema, shida ya kwanza ilikuwa ni kwamba jukumu ya counties ilikuwa imechukuliwa kidogo na national government kwa sheria yetu, lakini sana sana ilikuwa ni matengano ya responsibilities, separation of duties, oversight, representation na hizo zingine, legislation.
Legislation.
Unajua sasa ikaonekana ya kwamba CDF inapatia wabunge nafasi sio kwa oversight peke yake ya kufanya implementation, ikawa ni shida. Lakini kwa sasa mimi naona kwamba mambo ya cases ambayo tumekuwa nayo mbeleni hatutakuwa na shida sasa, kwa sababu hizo itilafu zote tumeziba, na vile unakumbuka kwa majadiliano tulikuwa nayo Bomas ya NADCO, wote mpande upande na upande walikubaliana ya kwamba sasa NG-CDF iweke kwa katiba. Na hata juzi tulikuwa Friday, tulikuwa kwa 20th anniversary celebrations yetu na president aliwauliza wabunge ambao tulikuwa nao ni sababu gani hamjamaliza hiyo. Sasa mimi najua hivi karibuni mambo ya CDF itakuwa kwa katiba na tutakuwa na shida nyingine tena ya cases kotini.
Yusuf, hebu tueleze ni wapi ambapo uhusiano wa mbunge na hii hazina ya NCDF inaingilia wapi na inaishia wapi?
Kwanza nianze kujibu hilo swali ulikuwa umeuliza awali kuhusu jukumu la bunge katika maendeleo. Ukweli tukisema kuhusu legislation, utunzi wa sheria, utunga sheria kuhusu nini? Maanake sheria kwanza inalinga kuweza kuweka sawa mambo ya maendeleo. Kwa hivyo huwezi tenganisha nyadhifa za bunge na nyadhifa za maendeleo. Na ukiangalia kama hata bunge zote, ukisikia hata Marekani, wagombea wa rais wakiitisha kura wanaongea kuhusu mambo ya maendeleo. Kwa hivyo huwezi tofautisha. Ukiangalia kabla ya National Government CDF kuja, katika ule mpangilio wa hapo awali ulikuta kwamba wajumbe kazi yao sana, wananchi wanatarajia kwamba waletee maendeleo, na kulikuwa na harambee kila weekend. Kwa hivyo kutenganisha ni ngumu, na majukumu mengine ya kijamii yametengewa serikali za kaunti, na kuna majukumu mengi ambayo yametengewa serikali ya kitaifa. Ukweli ni kwamba katika majukumu ambayo yametambuliwa katika katiba ni majukumu 49. Katika 49, 35 yametengewa serikali kuu. Majukumu 14 tu yametengewa serikali za magatuzi. Lakini ili tuweze kusonga mbele kuambatana na uamuzi wa mahakama kuu, sheria ilibadilishwa mnamo mwaka 2015 kwamba kukawa na National Government CDF 2015 ambayo ilitoa mwelekeo kwamba kwenda mbele National Government CDF au hazina hii itakuwa inafadhili miradi tu ambayo Inashughulikia majukumu ya serikali kuu yale 35 ambayo yametambuliwa katiba. Kumaanisha kwamba yale majukumu mengine 14 ambayo katiba yetu imetengea kaunti sasa hatuwezi kuyafanya. Kwa mfano sisi tukiangalia sasa asilimia 80 asilimia 78 ya hela zetu za National Government CDF ambayo tunatuma kule katika maeneo bunge, unakuta wananchi wanazitenga, wanapendekeza kwamba zifanye miradi ya elimu. Na ukiangalia elimu katika katiba ni jukumu la serikali ya kitaifa. Ni elimu tu ya chekechea na kama ya shule za teknolojia za kule vijijini, hizo peke yake ndio katiba imetengea serikali za kaunti.
Lakini nitarudi kwa lile lile swali kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kutenganisha mbunge na hazina ya CDF. Na nataka tumsikize Naibu Rais Rigathi Gachagua alivyosema pamoja na Spika wa Bunge Moses Wetangula kuhusiana na hii NG-CDF.
CDF fund played a significant role in my path to leadership. I just want to say this is a good fund. Take good care of it and drive it yourself. Don't leave it to your PA and you are chairman of the fund.
CDF is here to stay and to grow and grow and grow. That we have now expanded it to ICT, to environment, and the sky is the limit. The law is in your hands. You need to change CDF to meet any other requirements in society. We will facilitate you.
Naam, kutokana na hayo NG-CDF inaonekana na wengi kama kutumiwa kama chambo cha kisiasa. Naibu Rais mwenyewe anasema kwamba kama CCDF kuna mambo mengi ambayo hangemfikisha mahali alipo. Ni vipi basi mnaweza kutenganisha kwamba huyu ni mbunge, majukumu yake ni haya matatu, wala sio utawala? Olago.
Mheshimiwa, nikisikiza vile watu wanaongea, hata sio deputy president peke yake, hata sio speaker peke yake, hata Wakenya wengine pia, inanionyesha ya kwamba mind yetu iko stuck kwa ile sherehe ya kwanza ya 2003. Hiyo sherehe ya kwanza ya 2003 ndio ilikuwa nafanya mbunge na kuwa patron, kwa mpatiwa jina patron kwa sheria. Sasa ikawa ndio yule ambayo ni kila kitu ni CDF, ni mbunge. Lakini kutoka wakati huo mpaka wa sasa, na hizo kesi za koti ambazo tumeongea, tumekuwa na mabadiliko kwa sheria mpaka sasa role ya wajumbe sasa imetengwa kabisa kutoka kwa CDF Act. Lakini bado ukiongea na Mkenya hapo nje, hata wale wakubwa Wakenya wadogo, watu wanafikiria CDF ni mfuko ya mjumbe, lakini sio hata kidogo. Sasa role ya wajumbe ni ku oversight operations yetu bungeni, sio kufanya kuangalia vile tunatumia pesa kwa grassroots.
Lakini maamuzi ambayo yanayofanywa, kwa mfano kama kuteua wale ambao watasimamia hizi kamati za maeneo bunge katika maeneo bunge haya, mbunge hana usemi, Yusuf?
Hana usemi. Na pia niseme kwanza nifafanue mimi ninavyoelewa vile umemnukuu na naibu wa rais, ni kwamba kuna jukumu la mjumbe, uwakilishi, utunzi wa sheria na usimamizi, oversight. Vile viongozi wanavyoongea ni kwamba mjumbe afanye kazi yake, kwa sababu miradi ya CDF hutoka wapi? Hutoka kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo wananchi huitwa kwa mikutano ya baraza ili kutoa maoni, na hapo mjumbe kama mwakilishi wa wananchi anaruhusiwa kuwa pale, kwa sababu mjumbe hawezi kaa kando, kwa sababu bora asiingilie kazi ya utekelezaji. Kwa hivyo wakati wa utambulizi kama mwakilishi wa wananchi anaweza kusikiza maoni ya wananchi, anaweza kuyapeleka bungeni na pia hata kuchangia kama mwananchi. Na pia kwa upande wa usimamizi, hizi hela zinatumika na maafisa wa serikali ndio wako kipaumbele na kamati za community, project management committee katika kutekeleza. Mbunge lazima aangalie kwamba hizo hela zinatumika vizuri, na kila mwaka Auditor General huwa tunamtumia ripoti, kila eneo bunge tunamtumia ripoti, na akichanganua hizo ripoti anapeleka ripoti bungeni. Kwa hivyo mjumbe lazima akodoe jicho, akisha kwamba hela ambazo zimetumwa katika eneo bunge lake limetumika vizuri. Ndivyo namuelewa naibu rais alivyosema. Kwa hivyo mjumbe lazima atekeleze. Usichukulie kwamba nao sasa kuna NG-CDF Act ya mwaka 2015 kwamba mjumbe sasa ajitenge. Akijitenga basi mambo yataenda mrama, maanake kila mtu ana jukumu lake. Kwa hivyo chairman ni mtekelezaji na kamati yake. Kwa hivyo mjumbe afanye jukumu lake la usimamizi na pia kuweza kutunga sheria, kuhakikisha kama sheria iko sawa, na pia kuhakikisha kwamba anaangalia vizuri kuhakikisha kwamba ile ripoti ya Auditor General inavyosema inatekelezwa. Vile nataka kusema ni kwamba sheria imeweka bayana, na sisi kama board tunahakikisha kwamba kila kitengo cha jamii, wajumbe, kamati za CDF wanafanya kazi zao. Kwa hili swala la uteuzi wa kamati za National Government CDF katika maeneo bunge, ukweli ni kwamba sheria zamani ilikuwa imempa mjumbe nguvu hadi mwaka 2013. Mjumbe ndiye alikuwa anateua hiyo kamati. Lakini baada ya sheria kubadilisha mwaka 2013 na ikazatitiwa zaidi mwaka 2015, ilimaanisha kwamba sasa mjumbe hahusiki kwa moja kwa moja katika hadi ya kuteua hawa wanachama wa katika kamati za NG-CDF katika maeneo bunge. Sheria katika kipengee cha 43 kimeruhusu utengaji, na pia kuna kanuni au regulations National Government CDF ambazo zinahimiza kila eneo bunge liteue jopo maalum ambao liko na maafisa wanne, ambao mmoja ni afisa wetu wa board ambaye kule mashinani anaitwa Fund Account Manager, na pia afisa msimamizi wa serikali kuu Deputy County Commissioner, au ambao Deputy County Commissioner ndio chairman wa hiyo au ndio mwenyekiti wa hilo jopo. Fund Account Manager afisa wetu ni mwandishi au katibu, alafu kuna maafisa wengine wawili au wanateuliwa katika hilo jopo kutoka kwa jamii. Hao ndio maafisa ambao wanaitisha maombi au application kutoka kwa community kwamba muda wa ile kamati iliyopita unakaribia kuisha, kwa hivyo tumeni maombi wale ambao mngependa kuhudumu katika hii kamati.
Naam.
Na wale wakileta ripoti yao wanaleta kwa halmashauri ya kitaifa, National Board, ambapo ofisi zetu zinachanganua na kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa katika kuteua hao wanaopendekezwa, na hiyo ripoti upelekwa bungeni ili kuweza kuidhinishwa katika hiyo spirit ya oversight. Na bunge likisha idhinisha hiyo ripoti huwa inapelekwa kwa wizara yetu ambayo ni Wizara ya Mipango ya Kiuchumi, na katibu katika wizara hiyo uchanganue hiyo ripoti na kulingana na certificate ambayo imetoka kwa bunge, na anaipeleka kwa mkuu wa sheria ambaye ndiye anaidhinishwa kupeleka gazette notice katika government printer. Na hiyo gazettement huwa inagazetiwa na bodi ya kitaifa. Board ndio huwa inafanya gazettement. Kwa hivyo the appointing authority kwa wanachama ni bodi ya kitaifa.
Aha. Bila shaka Mheshimiwa Olago, tueleze zaidi kuhusiana na jinsi wananchi wanavyoelewa usimamizi wa CDF na haswa wanahusishwa kwa njia gani? Manake wewe unaelewa, unasema kwamba mbunge anafaa kuwa patron, kwamba si yeye anahusika moja kwa moja na fedha hizi, lakini utapata kwamba mradi unafanyika na utakapokamilika unapatiwa jina la mbunge. Hivyo mwananchi ataelewa vipi kwamba mbunge sio yeye ambaye amehusika?
Hiyo Mashirima, hiyo ndio shida tunayo, kwa sababu wakati tunafanya ukaguzi alafu upate ya kwamba pesa ya CDF imetumika vizuri, yule anachukua credit ni mbunge, hata sio kamati. Ikiwa tu pesa imetumiwa vibaya, yule ambayo atapata
Kupata tabu, lawama.
lawama itakuwa ni mjumbe. So lakini kwa kweli vile Yusuf amesema, uteuzi wa kamati ya constituencies hakuna yote ambayo wanateuliwa na mbunge. Sasa hiyo independence yetu bado iko hapo. Lakini yale ambayo kila mtu Kenya anasema ni kwamba mjumbe ndio CDF. Mimi naona kama itatuchukua muda kidogo, lakini tutafika mahali ambayo Wakenya watajua kazi ya mjumbe wa CDF ni gani. Hatusemi ya kwamba hawana kazi. No. Mimi nataka kusisitiza ya kwamba kazi yao ni kufanya oversight. Hiyo ndio kazi nitakalo wafanye kabisa kabisa kabisa. Lakini kwa mashinani, mjumbe ikiwa anataka kitu ifanyike, inabidi lazima yeye apeleke hiyo mambo yake kwa kamati yake ya constituency, ndio wachambue, alafu wafanye proposal ikiwa inawezekana ikuje kwa board. Lakini board hawezi kuchukua proposal yoyote kutoka kwa mjumbe.
Aha.
Haikubaliwi.
Tuzungumzie masuala kadhaa ambayo mmetaja kuhusiana na majukumu ambayo hii hazina inapaswa kusimamia. Haswa jukumu la elimu, Mheshimiwa Olago. Haikinzani na majukumu ya Wizara ya Elimu? Inaonekana kama mnafanya kazi sawia haswa kuhusiana na basari. Utapata kuna basari hii ya NGCDF, utapata kuna basari ya mbunge, ya mwakilishi wa kike, utapata kuna basari ya gavana na pia kuna hata basari ya rais. Haya majukumu hayakinzani?
Ni kweli vile umesema kwa mambo ya bursary kuna vile vitengo zote ambao umesema bursary different, tofauti tofauti, lakini partner yetu kubwa kabisa kabisa kwa kazi ambayo tunafanya kwa CDF ni Ministry ya Education. 78% ya pesa ambayo tunapata tunatumia kwa mambo ya education, na bursary huwa inachukua big percentage ya pesa yetu. Lakini bursary sasa imefika wakati wa Kenya sasa waanze kuangalia ni mambo gani ambayo tunaweza kufanya ili bursary ifanywe vizuri kabisa kuliko vile inafanyika sasa. Bursary kubwa kabisa ni yetu ya CDF, lakini vile umesema kuna ya governor, kuna ya women rep, kuna ya MCA, hata kuna ofisi ya president, kuna Ministry of Education pia. Lakini vile mimi naona hayo yote, wale group zote ambao wanatoa bursary, ile ambayo iko na structures vizuri ni CDF, ya kuamua ya kwamba ni wale tu ambayo ni needy ndio wanapata hiyo pesa ya bursary. Vile naona zile hizo zingine ikiwa ni ya, kama ya county ya wapi, hawana structures vizuri ya kuhakikisha ya kwamba only needy students can access.
Na labda unaweza kutueleza vile vigezo ambavyo mnaangalia wakati wa kutoa basari hizi na kama pesa hizo zinatosha. Maana Wakenya wengi wanasema ndio nimepata basari hii ya NGCDF lakini inasaidia kwa kiwango kidogo sana.
Hiyo ni kweli Mashirima, na ni sababu pesa haitoshi na labda hatutapata ya kutosha. Kwa sasa yale ambayo tunafanya ni kuhakikisha ya kwamba yale kidogo ambayo tunapata ya bursary tunagawa kwa kisheria kabisa equitably. Na shida kabisa kwa mimi najua na Yusuf atakwambia vizuri, shida ambayo tunaye ni kwamba bursary iko kiwango tofauti tofauti. Kuna constituencies zingine ambao watu wa bursary wanaamua ni watoto wangapi wagani ambao watapatiwa full scholarship na wengine na kwa partial scholarship. Na wale wanapatiwa full scholarship ni kufuata kama anaingia form 1 apate full scholarship, aingie form 4 afanye vizuri mtihani, alafu aendelee na university education. Sio kwenda naye mpaka form 4 alafu namwacha njiani, hapana. Lakini pesa haitoshi. Sio unasemaje Yusuf?
Yusuf.
Ya kweli kuna changamoto vile walivyosema katika usimamizi wa hizi hela za basari, lakini vile mwenyekiti wangu amesema ni kweli kwamba hizi hela za National Government CDF zimesaidia watoto wengi ambao wasingeweza kuwafikia malengo yao ya elimu kuweza kufikia elimu, na tumepata shuhuda za wanafunzi wengi ambao wanasema wameelimishwa National Government CDF, walikuwa labda wameweza kuacha shule, lakini wamepata maombi kwa CDF na wamesaidiwa mpaka wakafika chuo kikuu. Kwa hivyo hiyo iko. Katika uratibu wa mpangilio huu nakubaliana nawe kwamba kunahitaji kuwa na utendakazi pamoja zaidi, maanake kuna basari ya county government, basari ya Ministry of Education, kuna hata Equity na mashirika ya kibinafsi ambayo wanatoa msaada. Kufikia sasa kumekuwa na juhudi za kuweza kuleta ule uwiano na kufanya kazi pamoja. Kwa mfano mpangilio wa Equity Foundation, wanafanya kazi na kamati zetu za maendeleo kule maeneo bunge, na wanawahusisha na wanatumia maofisa wa elimu wa katika kila sub county ili kuweza kuwatambua wale wanafunzi. Na hilo likifanyika, wale wanafunzi ambao wameteuliwa kwa mpangilio huo, wale ambao wamesalia wanachukuliwa na National Government CDF na mashirika mengine. Kwa hivyo kule kuhusika kwa ofisi ya elimu katika sub county imesaidia kuweza kuleta utendakazi pamoja. Na tunataka kuhimiza kuwe na mfumo wa kuweza kuleta kufanya kazi pamoja. Katika matumizi ya hizi hela sisi tumetoa mwongozo kwamba kuna wanafunzi wako na shida za kimapato tofauti. Kuna wale ambao wana shida kidogo, labda ni watoto wengi katika familia moja na wanahitaji msukumo tu kidogo, labda wazazi wana mapato lakini mapato kidogo, kwa hivyo wale wanapewa ruzuku kidogo ya kuwasukuma. Kuna wale ambao maskini kabisa, Mwongozo wetu unasema yule ambaye maskini kabisa ambaye asipopata msaada hataweza kusoma, basi yule tunahimiza apewe full scholarship. Na kuna pia mwongozo kwamba tuweze pia kuangazia wale wanafunzi ambao wako na changamoto za kimaumbile, kwa mfano walemavu, mayatima, wapewe kipaumbele. Kwa hivyo tuna mpangilio ambao unaweza kuhakikisha kwamba huo mpangilio wa basari unaweza kutoa manufaa zaidi.
Na labda unaweza Mheshimiwa Olago, labda unaweza kutueleza zaidi kuhusiana na ile public participation inayofanyika, ni kwa kiasi gani ambapo wananchi wanahusishwa kwenye kwanza kuamua ni miradi gani ambayo inapaswa kufanywa, na ni ipi inayopewa kipaumbele,
Identification ya project hiyo ya public participation, I think kwa sheria yetu public participation ndani ya sheria ndiyo ile ambayo kwa maoni yangu ni nzuri kuliko yote nchini, kwa sababu kwanza kamati ile ya ward kwa kila constituency wanakaa kama kamati kwa ward, na sheria inasema ya kwamba baada ya msimu ya ubunge mpya, within the first few months lazima kamati iitwe waangalie priority ya project wanataka kwa ward.
kwa njia gani?
Hizo priority zote kutoka kwa ward zinaweka pamoja, inaenda kwa Constituency Development Committee, alafu wanaamua kwa priority yao ni gani wanataka kwa mashinani kabisa kabisa. Yale ambayo ni priority zaidi na ambayo inahusika na pesa ambayo tunayo ndio wanaleta kwa board kama proposal. Kwa board iko kamati ya maofisa senior chini ya CEO, wanaangalia, wanakagua hizo proposal zote, ndio baadaye wanasema hii tumeapprove, hii bado hatuwezi kuapprove. So system yetu ya public participation ni nzuri, lakini ujue kwa sasa bunge hajatengeneza sheria ya public participation. Sasa hatujui, huwezi kusema hii kiwango ndio ya kutosha, hii kiwango haitoshi, threshold bado.
Na tunakuwa na huu mjadala wa miaka 20 ya NG-CDF wakati ambapo MCAs nao wanataka kuwa na hazina yao. Hii itahitilafiana vipi na huo mpangilio ambao umetaja kwamba hizi kamati zinaanzia kwa wodi?
Hata sio MCA peke yao, hata senators wanataka fund yao ya kuangalia mambo ya counties. Mi naona ya kwamba ikiwa kila mtu atasema tunataka the ward development, itakuwa ni shida kujua Ward Development Fund inafanya kazi gani na hii ya constituency inafanya kazi gani na county government yenyewe inafanya kazi gani. Lazima tu sasa kama Wakenya tuangalie kama ni development aina gani unataka. Wajua vile mimi naona hakuna, hata ikiwa ni Ward Development Fund ambayo sasa wanataka, hakuna structures kama ambayo tukunayo kwa CDF ya kuhakikisha ya kwamba pesa ambayo zinapatikana kwa fund hiyo inaangaliwa vizuri mpaka kwa chini. Na hiyo ndio sababu tunasema yetu tuko na stages ya kuangalia vile pesa inatumika. Ndio tunasema CDF ndio moja yao ambayo cost ya administration ni chini kabisa nchini. Yeah.
Yusuf, hiki kilio cha kila mtu anataka pia kuwa na hazina, unakiunga mkono?
Kusema kweli, changamoto ni kwamba kama hizo hazina hazifanyi kazi kwa uwiano, basi kutakuwa na changamoto. Sisi vile tunavyofanya katika National Government CDF ni kuhakikisha kwamba kuna mikakati ya kuweza kuleta uratibu katika utendakazi wa mashirika mbalimbali. Kwa mfano mashirika ya kiserikali. Tumehimiza kila eneo bunge baada ya kupokea maoni vile chama na amesema kutoka kwa wananchi kule mashinani, tuweze kuwakusanya yale maoni na kutengeneza mpangilio wa miaka 5, 5 year strategic plan. Hiyo ndio inaweza kuweka wazi mahitaji ya wananchi wanataka kufanya nini, na hiyo inatoa mwongozo kwamba whether ni Ward Development Fund au ni NGO, mikakati yake waweze kuangalia kwamba katika eneo bunge hili huu ndio mwelekeo. Na hiyo ni juhudi ambazo tumeweka kwa kujaribu kutibu hilo tatizo la kwamba kuna mashirika mbalimbali yanayofanya maendeleo na hayafanyi kazi kwa pamoja. Lakini at the end of the day lazima kuwe na mwelekeo kwamba hizi hela zisize kuwa na duplication. Hiyo ndio itakuwa changamoto na itaweza kuleta wastage.
Kwa hivyo mnaunga mkono ama hamuungi mkono? Kila mtu awe na hazina yake. Senators, MCAs.
Wajua sisi tunaongelea kuhusu National Government CDF, na yeyote ambaye ana maoni aseme anataka hiyo hazina kufanya kazi gani na itaweza kuingilianaje ili iweze
Kufanya kazi pamoja.
kufanya kazi pamoja, wala isiwe ni ushindani wa kuweza kuleta uharibifu na ubadhirifu wa hela.
Naam. Bila shaka mtazamaji, tumekuuliza, je, hazina ya NG-CDF imekufaidi kwa njia yoyote? Je, hazina ya NG-CDF imekufaidi kwa njia yoyote? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Wasiliana nasi tuambie unatoka eneo bunge gani na imekufaidi kwa njia gani. Tunarejea hivi punde.